Kama ilivyo ada, klabu yetu ya wananchi Young African kwa kushirikiana na GSM Foundation hapa jijini Kigali nchini Rwanda tumefika kwenye kituo cha kuweza kutoa misaada kwa watu wenye uhitaji kwa sababu hii imekuwa ni kawaida yetu kwa ajili ya kucheza mpira. Kwa hiyo tumefika hapa, tumetoa vifaa vinavyohitajika kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Mwisho wa yote tunashukuru wenyeji wetu wametupokea salama vizuri kabisa, na tumeombewa dua kwa sababu leo tuna mchezo dhidi ya Rayon Sport, japokuwa sio mechi ya mashindano, lakini ni mechi nzuri ambayo itafanyika leo jioni ya kuweza kujua hasa kikosi chetu kiko kwenye hali gani, na mwisho wa siku kuwapa mazoezi mazuri zaidi klabu ya Rayon Sports. Mimi mwenyewe ni shabiki wa Rayon Sports. Kwa hiyo naamini leo tutacheza mpira mzuri, mwisho wa siku tutamaliza, tutaelekea nyumbani Dar es Salaam Tanzania kwa ajili ya maandalizi mengine ya msimu wa ligi 2025 2026 pamoja na michuano ya kimataifa.
Kiongozi, amekuwa na utaratibu labda siri nyuma ya jambo hili ni nini?
Hii ni Young African. Young African ni klabu ya wananchi. Ni klabu ambayo ina mashabiki wengi sana ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo kile kidogo ambacho tunakuwa tumeingiza, mwisho wa siku sio vibaya kutoa kurudisha kwenye jamii, kwa sababu hii jamii inayotuzunguka ndio wamiliki halali wa hii timu. Hii klabu ni ya Tanzania, lakini ina mashabiki Rwanda, ina mashabiki Burundi, ina mashabiki mpaka South Africa. Nadhani wengine tumeshasafiri nao mpaka South Africa kwenda kucheza mechi, wameona nguvu ya klabu hii ilivyo. Kwa hiyo hivi tunavyofanya ni kwa ajili ya kurudisha kwenye jamii, na vile vile hata Mwenyezi Mungu naye amesema tusaidiane, unaona. Kwa hiyo sio jambo baya.